Watu wamekuwa wakizungumzia haswa wapinzani wenu wanazungumzia pengine kuondoka kwa kocha cha huyo Patrick, kuna uwezekano mkubwa pengine wa kupata wao ushindi, kwa sababu wanajua nini ambacho wanaweza kukifanya kwa sasa hivi, na wao wamekuwa wakijiimarisha kwa kiasi kikubwa sana Yanga.
Mimi nawaonea Yanga huruma na labda nichukue wito huu kuwaomba TFF kama kuna wachezaji wa Yanga ambao usajili wao haujakamilika, sisi hatutaki wapate kisingizio. Namwomba Rais Karia na kamati yake ya utendaji wawaruhusu hao wachezaji wao wote wanaotaka, kwa sababu Simba najua iko imara, pamoja na kwamba kocha Aussems hayupo, lakini kocha aliyekuja pia ni mzuri zaidi kuliko Aussems. Aussems alikuwa anachoweza kitu kikubwa kuifundisha Simba ni kuchezea mpira pale katikati na kucheza defensive game, tofauti na kocha huyu kocha wa sasa anafundisha jinsi ya kufunga magoli, na ndio maana unaona katika muda mfupi huu timu zinaadhibiwa sana. Sasa Yanga wakipata bahati siku ya tarehe 4 kama si 7, wallahi sijui itakuwaje. Mimi nawaomba sana sana wapenzi wale ambao wana pressure, wana ugonjwa wa moyo wasiende mpirani. Hali ni mbaya kwa Yanga.
Lakini wenyewe bado wanajisifia kwa kiwango kikubwa sana, wakiangalia namna ambavyo kikosi chao wamekipanga kwa msimu huu kuhakikisha kwamba ni lazima wanaleta maajabu ambayo hayakuwahi kutegemewa. Nyinyi ni kitu gani ambacho mnaona kwamba hiki tumejipanga kiukweli na ushindi wa safari hii wa kwenu?
Kimoja, wanachama wetu na wapenzi wameelimika sana kwa kuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi mechi za Simba, wanachama na wapenzi wa Simba wanakuja wengi. Yanga wameshakata tamaa, wengi hawaendi uwanjani. Kwa hiyo kwa imani ambayo tunayo, nina imani kabisa tutaweza kucheza vizuri zaidi kuliko wenzetu wa Young Africans. Halafu lazima nikwambie ukweli Kapipi, wewe mzoefu katika masuala ya michezo na kuelewa sana. Kwa hali ya sasa nilivyoiona na timu ya Yanga itawachukua karne moja kuifunga Simba. Karne nzima. Sioni mahala popote. Acha mchezo bwana. Kuna yule mtu akifanya hivi ni hatari. Hey. Kule Kigoma kwenu nyinyi mnasema ni kayaya. Mechi ya Jumamosi ni kayaya kaka.